Kwa nini tuko hivyo? Alright? Inakuwaje tuko hivyo? Tuko hivyo kwa sababu Waefeso 3 inatuambia sisi tumesikia kwamba wakati wa neema umefika. Na tumekubali. Wangapi wanakubali kwamba wakati wa neema umefika? Wangapi wanakubali hilo? Sasa tukisoma, tunasoma kwa Ufunuo 3. 3, 3, 3. Tunasoma kwa nini? Ambao ulimfanya Paulo ajue. Kama ulimfanya Paulo ajue, pia sisi. Sababu Paulo ni kama sisi.
Kweli kabisa.
Tulianzia mahali ambapo hatukujua hizi habari vizuri. Alright? Kweli tulikuanzia sote ni mahali ambapo tulikuwa sisi ni Mafarisayo. Tunafuata sheria na amri 10 za Musa, ya? Na sheria za kanisani na amri za kanisa. Tulianzia kama Paulo tu alipokuwa akielekea Damascus, hapo alikutana na mwangaza na nuru ya Mungu, nasi tumemulikwa na nuru ya Mungu, si ndio? Nuru hii imefanyaje? Nuru hufanya kitu kionekane.
Tuone.
Nuru haiji tu, ni ili tuweze kuona.
Kitu hapo.
Alright.
Vizuri.
Na kuona ndio inaitwa ufunuo. Haya.
Yes.
Palipo na giza inamulika, unasema ala, na maisha ya ulimwengu ni ya giza. Sasa nuru imetuangazia sisi tuweze kuona, na ndio tunaita ufunuo. Sasa kwetu imefunuliwa. Kama ilikuwa iko gizani, nuru imeangazwa, tumeona. Praise to God. Kwa hivyo sisi tunapata ufunuo. Sasa tunapo mambo yote tunayozungumza hapa mengi tumefanya kuonyeshwa ambapo watu hawaoni. Wana macho wanawaona, wana masikio hawasikii na waelewi na wafahamu, lakini sisi tunasikia, tunaelewa, tunafahamu. Sasa mbona hamuelewi maana kwamba katika hiyo kitabu cha Waefeso inazungumzia habari ya wale watu ambao wamesikia wakaelewa. Alright? Palipokuwa na giza wamewekewa nuru. Alright. Ya kuona mambo ambayo wenzao hawayaoni na wako nao pamoja. Yes. Kwa hiyo mambo tunaona sisi hapa, wenzetu pale nje hawayaoni. Na tuko nao pamoja. Yes. Tukitembea nao tuko sawa. Lakini huko ndani yetu tuko tofauti. Sababu tofauti yetu haiko hapa nje, iko ndani. Praise to God. Basi tunaposoma 3:4, tunaposoma tunaelewa knowledge. Kiswahili wanasema ni nini? Si ufahamu? Ufahamu wa siri ya Kristo. Hivyo Yesu alikuja kama siri. Oh.
Siri.
Siri, Siri kwa sababu kweli kabisa ni ule mfuko pale. Huo mfuko. Hiyo bagi yangu tu. Praise to God. Si hii ni bag. Hii ni bag. Ni bag, lakini begi maana yake ni kubeba vitu ambavyo viko ndani. Alright? Sasa wewe ukiona begi, hujui kuna nini ndani, unasema kuna begi. Kwa hivyo watu wengi Yesu Kristo ni begi. Wao ni begi. Mwana wa Maria begi. Ni mtu begi. Hawajui yule mtu ndani kulikuwa na nini. Sasa njoo brother nikuonyeshe humu ndani mna nini. Kuna nini ndani ya begi yangu? Lakini begi unaiona, eh? Unamuona Yesu, eh? Lakini hujui kuna nini ndani, sio?
Kuna nini ndani ya begi yangu? Kuna miwani. Sasa yeye anajua hii begi sio muhimu kwa yenyewe, hii miwani ndio muhimu. Njoo nikuonyeshe brother. Si ndio? Mary, kuna nini kwenye begi yangu? Hujui. Lakini sababu nimemfunulia huyu, umeona nini ndani ya begi yangu? Microphone. Kwa hivyo kuna nini? Kuna miwani na microphone. Sasa huyu akikwambia kuna miwani, huwezi kataa, manake yeye amefunuliwa. Ijapokuwa hakuona microphone. Lakini kwa vile amejua wewe pia umefunuliwa, ukimwambia kuna microphone hawezi kataa, sababu anajua kama vile mimi nilivyoonyesha miwani, hata yeye ameonyesha microphone. Sasa kazi yetu ni kuambiana vile vilivyo ndani ya Yesu Kristo. Alright? Kila mtu anaonyesha chake. Wengine wanaonyeshwa upasta, wengine uinjilisti, wengine wamefunuliwa neno naona, lakini najua hiyo yote kazi yake ni kueleza vilivyo ndani ya begi. Usibebee watu begi na kuambia angalieni begi, angalieni begi, hapana. Waambie kuna microphone ndani, haleluya, ambayo unaweza kuitumia kupaza sauti. Haitumii waya. Natumia betri tu, na betri ndio roho yake. Haleluya. Praise be to God. Wangapi wameelewa sasa? Hatumuoneshi Yesu begi, tunaonesha Yesu ufunuo, sababu alikuja kufunulia siri za Mungu, tujue ndani ya humu kuna nini. Haleluya. Kwa sababu tumeelewana vizuri. Sasa alikuwa kuambia nyinyi ni wale ambao mmepata kuonyeshwa ndani ya begi. Sasa hapo ndio tunasema hii kitabu cha Waefeso kinazungumzia habari zetu. Tunashukuru Mungu sababu inazungumzia watu ambao ukisoma unajiona humo ndani. Nasema mimi ni mmoja wao. Naona sioni begi, naona mikrofoni, naona miwani, naona. Sasa kuna mwingine ambaye kuna vitu vingine humo ambavyo wewe hujui, lakini haijalishi kama yeye ameona begi ndani akikwambia, si utakubali? Hebu kuna mtu ambaye hajaona ndani atakwambia, utajua huyo ni muongo. Hajaona ndani, mwambie nioneshe ndani. Nioneshe ndani. Praise to God. Hizo ndio naamini kwamba sisi tunashukuru Mungu tuko katika hiyo hali ambao tungeonekana leo tungeambiwa kwamba hawa ni wale ambao Mungu amewafunulia siri zake. Haleluya. Siri za Mungu ziko wazi kwetu, twaziona. Kwa hivyo kuamini sio shida, na hatuwezi kuaminishwa uongo. Hapana. Hapana. Acha niwaambie, kuna mahali pa kuuliza. Simu yako iko na simu. Unaona mimi nimepata laghai moja. Laghai. Ningekuwa sina mahali pa kuuliza, ningeumia. Mimi nadai NHIF pesa. Mpaka leo hawajanilipa, imevunjika, lakini nawadai. Nawadai. Umeelewa vile ninasema? NHIF mnaijua eh? Ilipomalizika ilibaki na deni langu ambalo sijalipwa, ambaye anafaa kunilipa ni SHA. Si ndio? Sasa kuna SHA laghai moja likaniandikia barua kama kwamba wao ni SHA. Kwa pesa yangu inaweza kulipwa. Iko tayari kulipwa. Hata wakaniambia ni ngapi. Hizo pesa ni ngapi? Alright? Nikaziona na ni kweli exact amount ambayo nadai. Akaniambia sasa kuna vijana wangu wanafanya hii kazi ambao sasa wamesema wamefanyia kazi nzuri, bado tu kulipwa. Sasa wewe iliyobakia ni malipo. Saini hapo, pitia kwa hiyo, chukua hiyo message yangu, usaini, ku accept, ulipwe. Na nikasema ngoja, nikasema sasa kuna si SHA iko. Hii ni message. Kuna SHA yenyewe. Kuna SHA yenyewe.
Ambayo imetoa huo ujumbe kama
Sasa tumesoma umetoka SHA. Ukiona mambo yote unayoambiwa Rudi uthibitishe kwa neno la kweli. Mungu awabariki sana.